السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 6, ya 7 mpaka aya ya 8 katika aya ambazo tutazitafsiri leo kwenye Suratul Hujurat, sura ambayo inaeleza adabu kamili ya mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukakuta kwenye hii sura toka aya ya kwanza kuitafsiri yaanza kwa nidaa kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, kwenye aya ya kwanza ikaeleza sharia itakiwayo, ikaendelea ya ayyuhalladhina amanu, ikaweka sharia. Leo anza ya ayyuhalladhina amanu hivyo hivyo, kwa maana nidaa ni ya waumini, kisha wanapewa yale ya sharia yanayotakiwa wao wasimame nayo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye aya za leo zinatupa mafunzo mengi sana. Miongoni mwa mafunzo tutakaoyapata kwenye aya za leo, aya ya 6, ya 7 na ya 8, tutapata mafunzo atafauti nyingi zilizoko katika mujtamai wetu na uadui mkubwa ulioko kwenye mujtamai wetu watokamana na ukiukaji wa sharia ya vifungu vya adabu tuliopewa katika sura hii. Kukapatikana uadui mkubwa kati yetu na kukawa pana chuki kubwa kati yetu. Kumbe yatokamana na nini? Yatokamana na kuhalifu mafunzo tuliopewa ambayo yako katika sura hii. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in, awajiapo nyinyi mtu fasik na habari yoyote, fatabayanu, ihakikisheni ile habari, ithibitisheni ile habari, antusibu qauman bijahala, musije mukawapata ama kuwapatiliza watu kwa ujahili, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa ni wenye kujuta kwa mulioyafanya. Mumempatiliza mtu kwa habari uliopewa, mara ikabainika kinyume na mambo yalivyo, ukaja ukajuta baada ya hapo. Wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni kuwa kwenu nyinyi yuko mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amr, lao mtume atawatui nyinyi kwa mambo mengi, la'anittum, basi mungesumbuka na mungepata tabu, bali mungeangamia.
Walakin Allaha habbaba ilaykumul iman, lakini Mwenyezi Mungu amewapendekezea nyinyi iman, fi kulubikum, katika nyoyo zenu, wakaraha ilaykumul kufra, akachukiza kwenu nyinyi ukafiri na akautukia vile vile ukafiri, walfusuqa, na ufasiki, walisyana, na uasi, ulaika humur rashidun, hao ndio watakaoongoka. Fadlan min Allahi wa ni'ma, yani haya aliyosema Mwenyezi Mungu kuwapendekezea nyinyi imani kupamba kwenye nyoyo zenu, kuchukia na kuwachukiza nyinyi ukafiri ni katika fadhila zitokazo kwake Mwenyezi Mungu kwenu, wa neema, na ni neema. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi yuwajua. Hakimun, Mwenyezi Mungu ni hakim, mwenye kuweka kitu kila kitu pahala pake, kwa sababu hakim ni kila kitu Mwenyezi Mungu kukiweka pahala pake. Haya ndiyo maana ya aya hizi ambazo tunazisherehesha leo, ambapo Mwenyezi Mungu awanadia waumini wawe na tathabuti katika jambo, wasiwe wepesi wa kuamini habari yoyote inayowafikia isipokuwa baada ya kuibainisha na baada ya kuihakikisha, kisha ndiko kutukuliwe uamuzi na kutukuliwe hatua baada ya kupata uyakini na uhakika wa habari iliyokufikia. Ndilo funzo la leo kwenye aya za leo kuitwa sisi waumini katika aya ambazo ziko katika Suratul Hujurat. Kabla ya kueleza sababu ya kuteremka aya hizi, ikiwa ndio dira ya sherehe yetu, mwanadamu siku zote ameumbwa kwa umbile la kupenda haraka kwenye mambo yake, na Qur'ani ikathibitisha hivyo. Na pana hadithi inayosema albayinatu min Allahi wal ajlatu min ash-shaytan. Albayina, ubainifu wa jambo na uhakikisho wa jambo, min Allahi, hutokamana na Mwenyezi Mungu. Wala ajlatu, na haraka haraka za kutukua hatua ya mambo na haraka haraka ya kuamini mambo, minashaitani, hutokamana na shetani. Sasa yatokamana na Mungu ni mtu kutaratibika kwenye jambo, na mtu kutaratibika kwa alilolisikia, na mtu kutaratibika kwa lililonjilia. Kataratibika ni habari imenifikia, nifanyeje? Nitafute njia ya uhakikisho, nihakikishe ni kweli, kisha niwe na uamuzi wa kutukua hatua baada ya kupata bayana. Lakini habari ikikufikia na wepesi wa kutukua hatua, kisha ikibainika kinyume na ilivyoamini, itakuwa ni majuto na hatua ushaichukua. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotubainishia sababu ya kuteremka aya hizi. Sababu ya kuteremka aya hizi, wanavuoni wa tafsiri wameeleza kwa riwaya nyingi, na zote zashuka kwenye mkondo mmoja, yashuka kwenye yule yule alotajwa, ambayo ilikuwa sababu ya kuteremka aya hizi. Almufassirun kuhusu hii aya wasema ilishuka kumuhusu Alwalid ibn Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Huyu ndio ilikuwa sababu ya kuteremka hii aya. Kulitokea nini? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompeleka kukusanya swadakati Banil Mustaliq, zaka za kabila la Banil Mustaliq. Angalia hii tarehe inavovutwa, ambao walikuwa sababu ya kuteremka aya hizi, ambao haya hutokea kwa wakati wetu, utafikiri kwamba kwa hizi aya hushuka sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingi zilizopokewa, wanavyuoni wasema wa min ahsaniha, kwenye riwaya ambayo ni nzuri zaidi ni ile iliyopokewa na al-Imamu Ahmad fi musnadihi min riwayati Maliki Banil Mustaliq. Na Maliki Banil Mustaliq ni Al-Harith ibn Dhirar.
Asli ya paka kuteremka aya hii ni kuhusiana na hawa waliotajwa, lakini msingi ni Alwalid ibn Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Asema huyu ni mzazi wa Juwairia bintul Harith, mama wa waumini radhiallahu anha. Alimamu Ahmad rahimahullahu asema hadathani annahu samia Alharith ibn Dhirar al-Khuzai yaqul, asema amenihadithia mimi babangu kuwa yeye alimsikia Harith ibn Dhirar al-Khuzai asema, asemaje? Asema qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuja kwa mtume rehma na amani zimshikie yeye. Fadaani ila alislam, akanilingania mimi katika Uislamu. Fadakhaltu fihi, asema nikaingia katika Uislamu. Wa aqrartu fihi, na nikaukubali Uislamu. Nilipoingia kwenye Uislamu na kuukubali Uislamu, wadaani ila zakati, kisha akanilingania mimi kuhusu zaka. Kasema na katika Uislamu pia pamefaradhishwa zaka. Fa aqrartu biha, sema nikalikubali pia hilo, nikakubali pia hilo la zaka. Sasa nilipokubali la zaka, wa qultu, nikasema kumwambia ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, arji'u ilaihim, sasa mimi narudi kwao, yani narudi kwa watu wake, lile kabila la Bani al-Mustaliq. Faaduuhum ila alislam, pia nenda kuwalingania katika Uislamu, wa adai zakati, na kutekeleza zaka. Kwa hivyo kama ulivyonilingania mimi Uislamu, kanilingania zaka nikakubali, nataka kurudi kwetu niwalinganie wa kwetu Uislamu, pia niwalinganie kuhusu swala la zaka. Kisha akamwambia famanistajaba li, mwenye kunijibu mimi kukubali Uislamu na kulikubali la zaka, basi usijisumbue ya Rasulullah, jamaatu zakatahu, mimi nitazikusanya zaka zake. Kisha wayursalu ilayya rasulun, atumwe kwangu mjumbe, liiban, yani kwenye wakati ule ambao tutafikiana kadhaa wa kadhaa, ili ule mjumbe akitumwa kwangu, liatiaka bima jamaatu min zakati, akuletee wewe mtume zile zaka ambazo mmezikusanya. Haya ndio alikuwa maafikiano. Nenda kwetu, mimi nitazikusanya zaka za matajiri kule. Kazi yako wewe mtume ni kuniletea mimi mjumbe wako aje akichukue nilichokikusanya, usijisumbue. Asema Al-Harith alipozikusanya zaka kwa alojaliwa kujibisha mwito wake, na ukafikia ule muda na wakati na maagano aloyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpeleka mjumbe azichukue hizi zaka, ule mjumbe akafungika, ule mjumbe wa Mtume akafungika asiende kule kutukua zile zaka. Harith aliyekusanya zaka kule akawa na fikra ya kuwa pengine kumezuka ghadhabu za Mungu na hasira zake, au ghadhabu za Mtume pamoja na hasira zake, kwa tokeo lolote ikawa huu mjumbe wake amepingika kuja kuzitukua zaka. Akasema kuambia wale matajiri, Mtume ameniwekea mimi wakati kuwa ataniletea mjumbe ili akabidhi kilichoko kwangu katika nilizozikusanya kwenye zaka za matajiri. Na desturi, mjumbe wa Mtume hawezi kufanya uhalifu ikiwa ametumwa na Mtume, lakini isije ikawa amefungika kwa sababu ya hasira zilizopatikana kwa Mungu ama Mtume. Sasa la kufanya, tusipotezeni wakati. Harith huyo ndo anaosema hivyo, sisi tutokeni twendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kujua kuna matokeo gani, mbona mpaka sasa huyo mjumbe hajafika kwetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kantoa huyu Alwalid ibn Uqba kumpeleka kwa Harith ili akabidhi zile zaka alizozikusanya. Asema falamma ansara Alwalidu, alipokuwa aenda huyu Walid, Mpaka alipofika kwenye baadhi ya barabara akangiwa na uoga, sema khafa, akangiwa na uoga. Alipongiwa na uoga akarudi. Akarudi sasa, kurudi huku alipotoka, akamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kwa Mtume aliyoyasema haya, sikizeni vishindo vya wanadamu ambayo haya leo twayadarisi kwenye aya zilizoko katika Suratul Hujurat, lakini za tudarisi sisi kwa sababu ndio mambo yaliyoko kwenye mujtamai wetu. Alirudi kwa Mtume huyu bwana akamwambia, ya Rasulallahi, innal Haritha mana'ani zakata, Harithi yule muloagana amenizuilia zaka. Baada ya kunizuilia zaka, wa arada katli, ametaka na kuniua. Zaka amenizuilia na ametaka kuniua. Sikiliza kishindo hiko. Fadharaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alba'tha ila alharith, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapeleka kikundi, kikosi kwa Harith. Sasa ni lazima mutoke mwende mukaijulie hii hali. Huyu bwana mimi niliagana na yeye, yeye kusema atanikusanyia zaka kwa matajiri, mimi nimpeleke mjumbe wangu tu achukue alichokikusanya. Leo mjumbe amerudi, zaka amezuiliwa na ametaka kuuliwa. Tokeni mwende mkajulie. Na Harith kule akawaambia matajiri, na sisi tutokeni twendeni tukajulie ya kwamba mbona mpaka sasa mjumbe hajakuja. Mumepata picha kamili jamaa? Tusonge mbele. Kundi kule limetoka likiongozwa na Harith, na huku kundi kwa upande wa mtume limetoka lenda kujulia hali ya yule aliyetaka kumuua mjumbe wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Asema lilipotoka hili kundi likenda likapambana barabarani uso kwa uso. Lilipopambana barabarani kukasemwa huyu ndiye Harith, kwamba na huyo Harith tulotumwa kwake ndiye huyu. Akasema Harith kwambia, ila man bu'ithtum, nyinyi mumetumwa kwa nani? Harith aliuliza hili kundi lililotoka kwa mtume. Qalu ilaika, sisi tumetumwa kwako. Qala walima, mumetumwa kwa jambo gani? Qalu, wakasema inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, kana ba'atha ilaika alwalid ibn Uqbata, alikuwa amenituma kwako Walid kijana cha Ukba, na utumwa wenyewe ni kuja kupokea ulichokikusanya kwa maafikiano yako na mtume. Fazaama, yule bwana amerudi kwa mtume na akadai annaka mana'tahu zakata, kwamba wewe umenzuia zaka, wa aradta qatlahu, kisha umetaka na kumuua. Harith akashtuka sema la, hakuna hayo, sikufanya hivyo. Akaapa maskini, walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqi, na apa kwa aliyentuma Muhammadi kwa haki, kwa maana ameapa kwa jina la Mungu. Ma raaituhu batta, kabisa sijamuonapo huyo, wala atani, wala hakuja kwangu, hakuja kwangu wala sijamuona kabisa. Subhanallah. Sasa twendeni kwa mtume. Vikosi vyote vikigeuka sasa venda kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema falamma dakhala alharithu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Harithi huyu alipoingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume lile analo na lilikuwa limempata kana mwanadamu. Baada ya maafikiano kisha hayo basi, Harithi kuingia, mtume alikuja kumwambia kabisa, mana'ta zakata wa aradta qatla rasuli, umezuilia zaka na umetaka kumuua mjumbe wangu. Harith akasema la ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaqi, na apa kwa aliyekutuma wewe kwa haki, ma raaituhu wala atani, sikumuona wala hu mtu hakunijilia kabisa. Wama aqbaltu illa hina htubisa alayya rasulu rasulillah, na hakuna lililonifanya mimi nielekee kwako kukabili kuja kwako Isipokuwa kwa wakati alipozuilika, alipofungika mjumbe wa Mungu, mjumbe wa mjumbe wako. Huyu mjumbe wako alipofungika, ndipo lilinifanya mimi niwe na mwelekeo wa kuja kwako. Nilichelea kwamba kwa pengine kumezuka hasira za kutoka kwa Mungu, ama wewe umenikasirikia, ikawa sababu ya yeye kutofika kule. Riwaya tofauti yasema kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na huyu na huyu bwana, sasa ajieleza, yateremka aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, injaakum fasiqun binabain, awajiliapo nyinyi mtu fasik na habari, fatabayanu, ihakikisheni ile habari, antusibu qauman bijahalatin, musije mukawapatiliza na kuwatesa watu kwa ujahili, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa wenye kujuta baada ya hapo. Wallahi, neno la Mungu halianguki Sheikh, neno la Mungu halianguki. Angalia, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, pale walipokutana ujumbe wa kutoka kwa Mtume na kikundi cha matajiri kinachoongozwa na Harith, mumetumwa kwa nani? Kwako. Kwa jambo gani? Pana ripoti umetaka kumuua mjumbe wa Mtume. Baada ya maafikiano wewe wafanya hivyo? Akashopoa upanga, kishopoa upanga na kikundi kile kikashopoa panga, twende na kama si panga, kukalia mikonde na migumi na mibichwa. Akaumia mwenye kuumia, akafa mwenye kufa. Baada ya hapo likenda likabainika kwa ufunuo wa kutoka mbinguni kwamba mumepigana, mumeumizana, na alotumwa hakwenda, hakufika kamwe kufikisha huo ujumbe. Sasa nyinyi mumeumizana na wengine wamezikwa. Hebu niambieni, kutakuwa majuto ya kiasi gani? Bila shaka itakuwa majuto makubwa. Ndivyo Mwenyezi Mungu aliifunga hii aya. Mambo yataka uhakikisho, mambo yataka uthibitisho, mambo yataka utaratibu, ili hatua uzichukuazo uzichukue hatua za usawa, za uadilifu. La si hivyo utaua kwa haraka bila ya uhakikisho, kisha ujute baada ya kumwona mwenzako amelala chini mayitan, nimefanya nini mimi? Ulilolifanya kwa kuwa hukuthibitisha, hukuhakikisha, hukutaratibika katika uchunguzi wa mambo. Ndizo aya za leo zinazotufundisha katika Suratul Hujurat. Kuna riwaya ambayo tutahitaja kwa ufupi, asema kulipelekwa Khalid kijana cha Walid. Khalid bin al-Walid pia ndiye alipelekwa. Alipopelekwa akaenda na huku upande mwingine wakatumwa majasusi kutoka kwa upande wa kikundi cha Mtume. Na haki riwaya inasema walitumwa uyun. Uyuni ni wale wapelelezi, nendeni kapelelezeni hawa watu ambao tulituma huu mjumbe wana Uislamu ama namna gani? Khalid alienda, alikaa nje na kikosi chake, wakatumwa wale majasusi kwenda kuhakikisha hili jambo. Walipoenda wakasikia adhana, watu waadhini, watu wanaswali nini. Basi moja kwa moja Khalid akarudi kamwambia Mtume, mimi nashangaa kule kwa swaliwa kwafanywa kila la kufanywa, kisha kweli itoke habari kama hii. Kumbe kwa riwaya nyingine inasema huyu bwana alifika mpaka kwenye kijiji. Alipofika ikatoka habari ule mjumbe wa Mtume ameingia. Sasa watu wakatoka majumbani kwa kasi na shangwe na furaha kwamba kwa mjumbe wa Mtume leo ametumwa kuja kutukua nini. Huku sheitani akapiga msumari, kamwambia hilo gurupu lililojitokeza haliji kukulaki wewe, mauti yako waja kukuua. Akageuza dira, akakimbia, akarudi kwa Mtume, akasema kwamba kuwa wametaka kuniua, na hali ya kuwa kujitokeza kwao wamejitokeza kwamba kwa nkuja kumpokea na kumkurubisha kwa kuwa ni mjumbe wa Mtume. Shetani akapata nafasi kuambia wauliwa baba. Akarudi akasema zaka nimenyimwa na nimetaka kuuliwa. Ikateremka aya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Haya ndiyo tunaofunzwa Na Qur'ani tukufu kwenye aya chungu mzima zisizokuwa hizi na mifano chungu mzima iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba kuwa jambo lataka uhakikisho, ndugu zanguni. Na lau tutasimama msimamo huu, haki uadui utapungua, hautaondoka kabisa, utapungua, kwa sababu kila mtu atakuwa ana hamu, alinalonifikia mimi, linalonifikia nataka nithibitishe kisampuli gani, kisha ndio nitukue uamuzi. Na hapa ndipo panapokosea watu wengi, si wanavyoni, si mashekhe, si maduati, si matajiri, si maamuma, si imam, si wazee, si watu wazima, si vizere, si vinyanya, wote wakosea hapo. Habari ikujiliapo, wepesi wa kuiamini na wepesi wa kuchangaza. Unchangazie mwenzako maovu, likikubainikia sivyo, ushamuenezea habari mbaya katika mji mzima. Sivyo, sio Qur'ani namna inavyotufundisha. Qur'ani Suratul Hujurati kwenye adabu, ni katika mfululizo wa adabu hizi tunazofunzwa, ni kwa kuwamakinika uthibitishe jambo. Na naam, nenda katika Qur'ani tukufu. Katika Qur'ani tukufu pana kisa kinachotuwekea wazi pia mambo kama haya, kisa ambacho kimetajwa kwa urefu, sitaki nikitaje kwa urefu pahala pa kutokea ushuhuda tu. Wakati kile kisa cha kilichoko katika Suratul Naml kinachozungumza kuhusu ndege aliyetoweka wakati Suleimani akagua jeshi lake. Suleimani alipokagua jeshi lake la ndege, alimkosa kindege kiitwacho Hudihudi. Angalia, iko ndani ya Qur'ani hiyo. Alipomkosa Suleimani kasemaje? Ma liya la ara alhudhuda am kana min alghaibin, mbona mimi simuoni Hudhudi? Ama katika jumla ya wale waloghibu hawako leo katika huu kaguzi. Ikawa nkosa, manake Hudhudi naye ni askari. Sasa rais nzima akagua gadi ya heshima, Hudhudi ni mmoja kati ya maofficers, hako katika parade. Si kosa jamani? Ni kosa. Askari hako katika parade, ijulikane ulikuwa wastahiki kuweko. Bila shaka huwa ni makosa hata katika kanuni za kidunia. Ataadhibiwa askari huyu, atapewa adhabu kiasi, baada dhalika arudishwe kwenye kazi. Haya yakachukuliwa kwenye Qurani yetu. Billahi alaiki, mbona simuoni Hudhud ama katika waloghibu? Basi hapo hapo likatoka onyo la uadhibannahu adhaban shadida. Hii yote yaunga mkono aya ambazo tutafsiri. Asema nitamuadhibu adhabu kali, au la adhbahannahu, ama nitamchinja. Ina maana hiyo ndio sharia. Wanavyoni wanasema nitamuadhibu adhabu kali. Qurtubi asema adhabu kali ilikuwa ni ashikwe huyu ndege atakapopatikana, ang'olewe manyoya yake yote, aachwe. Hiyo ndio adhabu kali. Au la adhbahannahu, ama nitanchinja, hukumu ya kunyongwa, ama nitamnyonga. Au la yaatiyanni bisultani mubin, ama alete hoja zilizo wazi za kuthibitisha kukosekana kwake kwenye parade au kukosekana kwake kwenye higadi. Subhanallah. Qur'ani inasema famakatha ghaira ba'id, hakukaa kwa muda mrefu, mara Hudihudi huyu Hudihudi kuingia, atoa ripoti kumwambia Suleiman. Ripoti anayotoa ambia, ahatu bima lam tuhit bih, nimeenda kugundua ambayo wewe hukuweza kuyagundua. Hudhud amwambia Suleiman, nimeenda kugundua ambayo wewe hukugundua. Wajituka min sabain binaba'in yaqini, nimekuja kwako kutoka Saba na habari ya uhakika. Habari yaqini, yaqini ni habari ya uhakika. Haya, habari ya uhakika eleza, atoa statement yake. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimekwenda kugundua mwanamke amewatawala huko.
Wa utiyat min kulli shay, mwanamke huyu amepewa kila anachostahiki kupewa mfalme. Walaha arshun adhim, ana na kiti cha enzi kikubwa sana. Wajadtuha, nimempata, wa qaumaha, na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanalisujudia jua bila kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na shetani amewapambia amali zao. Fasaddahum anis sabili, akawazuia na barabara. Fahum la yahtadun, hawaongoki kabisa, hawaongoki kabisa. Ikaendelea kuandika hiyo statement yake, na Suleimani anansikiza mpaka alipokoma. Na uhakikisho, fungua mswahafu mwenyewe utakiona hiki kisa hapa. Billahi, huyu Hudhud kasifu kwenye statement yake, nimekuja kutoka Saba na habari ya hakika na habari ya uyakini. Suleimani hakupitisha kusema basi habari ya uyakini, rudi kwa kikosi chako uendelee na kazi. Alimwambia sanandhuru asadakta am kunta minal kadhibin, tutatazama umesema ukweli ama katika waongo. Kwa nini amwambia tutatazama ni mkweli ama katika waongo? Na huyu mwenye kuandika statement amesema ya kwamba jituka min saba'in bi khabarin binaba'in yaqin, nimekuja kutoka Saba ina habari ya uhakika, haina wasiwasi. Suleimani hakushika kwamba kwa haina wasiwasi, alimwambia sanandhuru, tutatazama, asadakta, umesema kweli, am kunta minal kadhibin, ama katika waongo. Hili la unga mkono, injaakum fasikum binaba'in fatabayanu. Sasa Suleimani ataka kufanya tabayun, ataka kuthibitisha hii khabarun yaqinun, ni khabarun yaqinun hakikatan, ni habari ya yakini uhakika kama alivyosema. Akaambia idhhab bikitabi hadha, haya uchunguzi waanza kwa upande wa utawala wa Suleiman, nenda na barua yangu hii, baada dhalika umpatie ule mtawala, baada dhalika utazame jawabu atakaokupa. Akachukua barua Hudhud, akaenda nao kwa ule Balqis, akampatia. Baada dhalika asubiri jawabu litakalotoka. Sasa hivyo serikali huku imeanza uchunguzi. Kule naye mwanamke alipoipokea ile barua, akawaita wale washauri wake mala katika serikali yake tena ya kijeshi na wanajeshi wenye nguvu, kupitia kwa sifa za Qur'ani ilivyozungumza. Mwanamke aliwaambia inni ulqiya ilayya kitabun karim, akaita ile cabinet yake, mimi nimeletewa barua karimu, barua nzuri. Angalia aliisifu hii barua. Tena barua yenyewe asema innahu min Suleimana, hii barua yatoka kwa Suleiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na kuwa kwenye barua yenyewe kumeandikwa jina hili bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Barua mujazan mufida, fupi yenye faida. Bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizi, Ar-Rahman, mwenye sifa za Rahim, musifanye ujauri na kiburi juu yangu, njooni mkiwa mumesalim amri. Kuisha barua ikafungwa. Akawaambia ile cabinet, mimi siwezi kukata shauri, siwezi kukata jambo mpaka ngwashauri nyinyi vikosi vyangu. Vikosi mvikosi na raha kikosi nkupiga ama kushambulia. Sasa hapo ashaipata nafasi ya kwamba hapa ni kutumia zile zile nguvu za kijeshi. Akaambiwa yule mama na wakuu wa jeshi, akawaambia kwamba wewe wajua kwamba kuwa nahnu ulu quwa wa ulu ba'sin shadid, wajua kwamba kuwa sisi tuna nguvu. Ni kweli, kwa sababu hata lugha tunazozitumia kwa jeshi likiingia pahala tunasema Libya hivi yatumiliwa nguvu za kijeshi. Nahnu ulu quwa, sisi tuna nguvu. Wa ulu ba'sin shadid, tuna na mashambulizi makali. Wal amru ladaik, sasa amri iko kwako.
Fandhuri madha ta'murin, tazama utatoa oda gani, kwa sababu sisi tuko chonjo, twataka amri tu. Akajua huu mwanamke ya kwamba hapa nikisema elekea palipotoka barua ni yesa tu kwa jeshi, wataelekea na kwenda kuelekea tayari ni kwa kuwa sisi tuna mashambulizi, wakenda wangeshambulia tu. Lakini mwanamke akawa na hekima ya hali ya juu ya kwamba wata na sisi tuanzishe uchunguzi, abarua hii yatoka kwa utawala gani? Subhanallah. Kule uchunguzi waendelea, kwatakikana uhakikisho wa huduhudi wa habari aliyokuja nayo mawili, ima aokoke adhabu kali ama aokoke kifo. Na barua kule, mwanamke akaona hapana, nikipeleka nguvu za kijeshi hatutafaidika, wata tuanzishe uchunguzi, barua hii ni Suleimani gani huyo na amekuja na jambo gani? Uchunguzi wa serikali zote mbili. Basi akasinanga zawadi kali sana ule mwanamke, na wanavyoni wa tafsiri wanasema ya kwamba kilikuwa kinoo cha dhahabu. Akapewa ofisa mmoja, nenda nacho kwenye huo utawala, mzawadi kampe huyo mfalme alotuletea hii barua. Kumbe kule pana michego ya kiuchunguzi imechegeshwa ya kwamba tutantazama ikiwa ni mjumbe kati ya wajumbe waliotumwa na Allah, hawaghilibiki kwa pesa wala hawaghilibiki kwa mambo ya kidunia, na kinoo cha dhahabu katika starehe za dunia bila shaka aweza kukikataa kwa sababu lengo ni dini. Lakini ikiwa ni mtawala papa kipichacho kimiza, itakuwa mfuraha kinoo hiki zawadi. Sisi tutabainikiwa kwamba kwa huyo hakuja na dini, lengo lake dunia. Nenda nacho. Kikatoka kikaenda, ni uchunguzi huo. Kilipoenda akaambiwa Suleiman, zawadi hizi zatoka kwa ule mtawala wa Saba. Subhanallah. Suleiman akaja akachenji, atumidunani bimali, hey, mwaninyoshia mimi mkono wa kunipa mali, kama kwamba mwaniliwaza kwa mali. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, utawala alonipa mimi Mwenyezi Mungu ni bora kuliko mulonayo. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, bali nendeni kafurahikeni kwa ujauri na zawadi zenu, rudi nayo. Sisi lengo ni dawa, lengo ni dini, lengo si mali. Mimi nimeenda, barua yangu ilikuwa kusema bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya, usifanye ujauri, njooni musallim amri, musalimike katika dunia na akhira. Waniletea kinoo cha dhahabu kama kwamba na kuhonga, nyamaza, ubaki na ulonayo na tubaki na tulonayo katika kuabudu jua. Tena akamwambia idhhab ilayhi, wewe ulotumwa na ujumbe huu rudi tena kwao, wenda ukamwambie humtawala ya kuwa Suleimani atakuletea kikosi ambacho hutaweza kupambana nacho na kitakutoa ukiwa dhalili ulipo. Nenda kamwambie. Na ambapo kule yule majeshi wake walisema sisi ni watu wenye nguvu, na Suleimani naye akamwambia nenda kamwambie tutakuletea kikosi ambacho huwezi kukabiliana nacho. Na hapo hapo tayari Suleimani akaanza katoa ishara, vikosi vikajikusanya. Baada ya vikosi kujikusanya, kikawa kikosi cha majini. Kwenye majini kulikuwa na jini mbaya, yule ambaye anajulikana kana ifritum minal jin, korofi, hasikii lugha huyo. Yani ni wale askari waovu kana wale vikofia vyekundu wale, eh? Wakaja hapo sasa, wataka kusikia Suleimani ataka nini. Basi Suleimani alisema, haya, nani katika nyinyi atakayeniletea arshi yake hapa kabla hajakuja akiwa amesalim amri? Kala ifritum min aljin, akasema ifriti katika jini, ule jini mbaya. Akatoa mkono kwanza, akamwambia saa mimi nitakuletea. Akaambia nataka kiletwe kabla sijasimama kutoka kwenye pahala pangu. Kuna wanavyuoni wanaosema Kabla hajasimama kwenye ule mchana anaoketi Suleimani kwenye kiti chake kutoa hukumu, kabla hajamaliza kesi za hizo siku, arshi itakuwa imetolewa ilipo, imeletwa atakapo yeye. Na kuna wanaosema kabla ntakuma min makami ni kabla hata kusimama katika hicho kiti, kiwe kimetoka arshi kwenye nchi kimeletwa kwenye nchi nyingine kwa haraka za mtu kusimama. Subhanallah. Ifritu min aljinni akasema mimi nitakuletea kabla hujasimama ulipo. Subhanallah. Suleiman akasema pia nkuchelewa, nataka kiletwe kwa haraka zaidi. Huko kama nkuchelewa, kinatakiwa kiletwe kwa haraka zaidi. Utakuta Qur'ani kisha inasema qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye alipewa ilmu ya kitabu. Na hapa ndipo palipokuwa na tofauti ya wanavyoni, ni nani huyo ambaye alikuwa na ilmu min alkitab? Kila mmoja akasema alosema, kila mmoja akasema alivyosema, lakini pana kitabu cha tafsiri kinachoitwa kama Tafsiru Mushkili alquran, tafsiri ambayo hutoa mishikili katika Qur'an, lile jambo ambalo wewe huliona ni mushkili. Mwenye kitabu hiki kasema alladhi indahu ilmu min alkitab. Maafikiano wanavyoni ni kwa kuwa kile kiti kililetwa na Jibril, ule ambao alikuwa akileta wahi kwa manabii wote. Tena kililetwa ilmu, alladhi indahu ilmu min alkitab, ana atika bihi kabla an yartadda ilayka tarfuk, nitakuletea kabla ya kupepesa. Subhanallah, kupepesa macho shekhe, hujapepesa macho, arshi imeletwa. Na naam, lilikuwa hilo. Suleimani kugeuka, arshi zamani imewekwa. Suleimani akasema hizi ni katika fadhila za Mola wangu, ili tu ni atake kunionja mimi, tashukuru kwa neema hii niliyopewa ya utawala ama takufuru? Mwenye kushukuru huishukuria nafsi yake, na mwenye kukufuru Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni tajiri wa kushinda walimwengu. Kiufupi ni kwa kuwa arshi ililetwa. Ukikisoma hiki kisa kitaenda kitaenda mpaka Balkisi mwenyewe kuja na akaiona ile arshi na kilivyobadilishwa kile kiti, na akakichambua kwa mbali kama kwamba kuwa ndicho kiti changu hiki. Ilienda habari mpaka Balkisi kupiga shahada kusilimu. Tutakapo sisi Balkisi alipokuja mpaka kusilimu, ndipo kulipatikana salama kwa Hudihudi, kwa adhabu kali ama kinyongo, kwamba kuwa ni kweli habari uliyokuwa nayo ni habari ya ukweli, kwamba kwa huyu mwanamke aliyekuwa akiabudu jua. Hakutukuliwa hatua moja kwa moja yule Hudhud, kulifanywa uhakikisho, kukafanywa uchunguzi, akasalimika na kifo. Injaakum fasiqun binabain fatabayanu, ndivyo Qur'ani inavyotueleza. Bali mifano ya kupita kwenye hadithi tukufu katika Sahihu Muslim, katika Sahihu Muslim pana hadithi inayozungumza kuhusu barobaro ambaye alikuwa na wivu wa ajabu. Alikuwa na wivu, ni hatari, na wivu uko na inatakiwa mtu awe na wivu, manake asokuwa na wivu na mkewe, subhanallah, ni hatari, aweza kuingia katika sifa za udeyuthi. Manake aweza mke akafanya atakavyo na wewe ukanyamazia. Kwa hivyo wivu jamani uko. Ikiwa wivu uko, mtu sichezeaneni katika bibi, kila mmoja abaki na bibi yake, chufanyianeni adabu. Tumefahamiana? Watu wawe na nidhamu na bibi za watu, lakini watu hawafikiri hayo. Watu hufikiria wao kusikitika tu kusikitika kwamba kwa chuveni na adabu na bibi za watu, na hii ni adabu sisi twafundishwa na Qur'ani. Sasa mimi kama sahibul Qur'ani nina haki ya kuiandama hii Qur'ani kama wewe huitaki. Sasa mimi kiandama hii Qur'ani kwa mtovu wa adabu na bibi ya watu, uwe utanilaumu kwamba kwa mimi mmefanya maonevu, lakini mimi naona kwamba kwa mmefanya sawa sawa, kwa sababu ndivyo Qur'ani inavyofundisha. Na kwenye hili sigeuki, msimamo wangu ni huo huo, kwa sababu kuna kitu huitwa wivu.
Utafanya mchezo na bibi ya mtu, utafanya mchezo na kucheza cheza na bibi za watu, kisha uachwe tu, ufure tumbo, ufure mwili kwa sababu ya kuchezea chezea bibi za watu. Adabu twafundishwa na Qur'ani tukufu. Wivu uko, lakini wivu wa ndia, si wivu ovyo ovyo. Sasa ubarobaro alikuwa na wivu kweli kweli. Yote hayo ni katika hizi tamtam tunazozipata katika Suratul Hujurati, kwa sababu Qur'ani kitafsiriwa haiachi kipembe chochote. Sasa ikawa ameoa karibu huyo barobaro, alikuwa hana wivu shekhe, ni hatari, hataki mkewe kumuona nje. Hao maji pia ni yasimwage na yakusanye ndani mpaka aje mwenyewe. Usiku tayamwaga, hakuna wasiwasi. Hapo ndiko komesha shekhe. Sasa wewe utafanya mchezo kwa bibi ya huyo jamaa, nkutafuta mauti. Haya, sasa akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa hakuna amani Madina wakati huo. Billahi, alipokwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mruhusu taka kwenda kuchia jito nyumbani. Na Mtume alikuwa ashamfahamu barobaro, akamwambia si kwenda kuchia jito, enda kumwangalia mrembo wake tu, kwa sababu ule wivu wake. Sasa Mtume akamwambia, nenda kachie jito, lakini khudh ma'aka silahak, chukua silaha yako. Umeona jamaa namna walivyokuwa wakifundishwa ushujaa. Usiende mikono mikavu shekhe, pahala ikiwa mchaa umechacha hakutokeki, hulia chuma tu kama za kuvundwa nazi. Ukitoka alfajiri waje, ukishtuka uko chini umevayo. Waambiwa usitoke mikono mikavu. Ukitoka mikono mikavu ukija kuzunguka utauma vidole, mmefanya nini? Kwa sababu huna silaha, utachezewa. Lakini wasemaje, utoke alfajiri umetapika njisu wako wa kisawasawa, hakuna wasiwasi wote. Ndivyo tunavyofundishwa. Umeweka kisu chako hapa, baada ya kisu umeshika mboko ya kisawasawa, si mboko ukimpiga hujaisukuma kwa upepo ikavundika yenyewe. Rota ile ambao tunasema ya nsisi ya mkwaju, tena iwe imepigwa nsasa wa kisawasawa, mbele imefungwa kofi ya shaba. Manake ikiingia pahala popote, ikiingia ule mwenye kuipokea ile bakora mwenyewe sema kweli, sio kutukua kisimbo ama kipapi. Beka mboko kisawasawa, ishike hapa wandajako uswali alfajiri. Mtu akikutokezea hatua tano unampima, ukimuona huchengeza chengeza, akikitoa asikishike. Kuna watu ma expert kwa bakora shekh, akikitoa hapa hiki huwa humwambia salama salimin, kisha denguliwa shekhe na kisha vundwa chuma amekiwacha hapa, muwashe vizuri sana, kisha tukua kile chuma chake umweke juu ya shikio hapa, kila atakayepicha akione. Lakini utoke alfajiri waje msikitini mikono mikavu, ama ikizidi ushishie mobile alfajiri. Ewe huteza na mobile alfajiri, alfajiri ushishie kimobile achocheza cheza nacho enda msikitini kuswali, tapigwa chuma wewe. Chukua silaha, ndio mafunzo tunayoyapata. Mtume akamwambia khudh ma'aka silaha, akachukua silaha yako. Na naam, ule barobaro akachukua mkuki wake. Sikia mafunzo hapo. Alipoenda, ndugu zanguni katika imani, amkuta mkewe uko nje, uko nje ya nyumba, na sio maagano fana lake, mbona uko nje? Hapo hapo alikuja kuikika kwa ule mkuki, yuwamalizana na mrembo wake, lakini mrembo akamshiria, min fadlik, min fadlika, regesha mkono wako, fuza uingie ndani, utazame lililonitoa mimi nje. Mungu kapitisha hukumu yake. Barobaro akataratibika, akauregesha mkuki, akaingia moja kwa moja mpaka kwenye room na mwanamke uko nje. Alipoenda kwenye room, hii ni hadithi iko katika Sahihu Muslim, haki amkuta kipande kizi cha joka juu ya kitanda chake cha bibi harusi. Sasa nkazi anteremshe nyoka apache nafasi yake, bila ya hivyo nafasi ya nyoka. Na nafasi kuwa na ya nyoka si kwamba kuwa bibi atangia lale naye, bibi ndiyo maasalam. Masala ya kuingia na nyoka uko nyumbani, ila hilo. Sasa mapambano, billahi wakapambana, kapambana yule barobaro na nyoka.
Yasemekana kwa mujibu wa hadithi, akamdunga mkuki kisha akamkita nayo kwenye ardhi. Nyoka kwa hasira zake na yeye kajibu shambulizi, akamgonga yule barobaro. Alipomgonga chini na yeye nyoka chini, barobaro chini, wote maiti. Jamaa walikimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokimbia kwa Mtume baada ya kukishuhudia iko kisa, wakamwambia ya Rasulullah, njoo umuombe Mwenyezi Mungu amuhuishe mtu wetu, amuhuishe huyu barobaro wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatazama akasema, istaghfiru li akhikum, mtakieni istighfari ndugu yenu. Ina maana gani? Ina maana ishakufa. Kisha Mtume kasema, sijui kati ya wawili hawa alokufa mbele nani kwenye vita hivi. Akafa ule barobaro na ule nyoka, lakini akafa. Rudi nyuma kwenye tulonayo, mwasemaje ndugu zanguni? Ule barobaro alipoinua mkuki wake akawa hataki kusikia lugha, akaenda akamdunga nao ule mkewe, mke akaanguka maijita, kafilia mbali. Mwambia usitoke leo uko nje, ampige mkuki. Mara kisha ingie ndani, akiingia ndani joka limelala juu ya kichanda chake cha bibi harusi. Majuto yake atakuwa kiasi gani? Maskini mke wangu, nimemuua bure, kumbe hakutoka isipokuwa kwa dharura ya nyoka. Huu nyoka ndiye alomtoa ndugu bibi yangu, lakini ishamuua sasa. Sasa itakuwa nkilio kisichokatika na majuto yasiyokoma. Kwa nini? Umechukua hatua za haraka kabla ya uchunguzi, ukaua, kisha ukaja ukajuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo pale kasema, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa ni wenye kujuta kwa yale mlioyafanya. Mambo yataka uhakikisho, ndiyo aya hii inayotufunza katika Suratun Nur. Ikhwatal iman. Isitoshe, twende kwa mfano mwingine, kwa sababu haya ndio yanayotujengesha sisi uadui katika mujtamai wetu, ndivyo sivyo? Kwa sababu ya kusadiki na kuamini habari nyingi. Ndoa zimeharibika, talaka zimepatikana, wanawake wamefukuzwa, pengine na kupigwa na kuuliwa. Wallahi, yote imekuja ikiwa natija ya mtu amekuja kuleta habari tu. E bwana we, jamaa siku hizi hatindiki, kikwetu hatindiki, manake hupicha picha nno kwenye nyumba hii. Anani? Yani wewe humwambia mume ambaye ana mkewe, humbona fulani siku hizi hupicha picha sana hapa, kweli ana nini? Tayari shamchia wahi. Na huyu naye mwenye kupewa habari hatasema kwamba kwa mbona wamenambia hivi, hebu ngoja hupicha kweli. Kwanza alithibitishe hilo la kupicha picha ili athibitishe hii habari, kisha ndio atukue hatua kama kweli kuna mafungamano. Ah, kupicha picha naam. Umeona wewe sio? Ngoja nchambu halitujua leo. Halitujua tanchia adabu leo leo, hakufunguliki adhana leo. Allah, uenda kuchukua mboko, maskini aloshiriwa ni huyo yuwaja zake msikitini na kifuko chake cha kufungua adhana na kaimati kaimati zake, umuashe mboko kaimati barabarani, umefahamiana, mjamaa chini na nini, wanipiga nini? Utajua kwanza, ngoja nikupige. Umpige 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 mpaka umuumize. Baada dhalika akwambia nimekupiga kwa sababu siku hizi una tabia mbaya na bibi yangu. Tabia mbaya gani? Mbona wapicha picha sana? Na picha picha sana kwa sababu nyumba yangu ni ya tatu kwenye barabara ya nyumba yako na sina barabara nyingine mpaka mpicha hapo. Ala, ala za nini? Ni hivyo basi, nisamehe ndugu yangu, nisamehe sana. Nkusamehe nini na ushanipiga? Ni hata nami nkupige kisha tusameheane. Kubali na mimi nkutie mboko za kisawa sawa. Baada dhalika ndio tukae chini tufanye ni masilaha. Hakuna masilaha umeniumiza, baada dhalika wewe utembea na umeniumiza na kovu kovu kwa kovu. Kuna jamaa mmoja wa siu aliimba, mwisho alisema akupija empije Fatiha baadaye. Maana mtu akikupiga nawe mpige, kisha Fatiha baadaye. Wewe umenipiga umeniumiza, kisha ndio chuchie Fatiha, ngoja nikupige na mimi, kisha ndio chuchie Fatiha. Kama hizo Fatiha kuna sehemu huingia ama huchiwa. Ndio hao maneno.
Tusiveni wepesi wa kuamini mambo tukaharibu mambo. Kuna mzee mmoja alikuwa na mwanapaka wake akijulikana kana Ibnu Ars, na huyu Ibnu Ars alikuwa ni mwanapaka mwenye mazoea, na kisa hiki kimetajwa katika vitabu vya adab. Na huu mtu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Kwanza kilianza kisa cha ucha Mungu. Kisa cha ucha Mungu ni jamaa mmoja alikaa miaka mingi akawa hajaruzukiwa mtoto. Sasa akawa hupanga akipangua ya kwamba sijapacha mtoto, lakini kipacha mtoto inshallah mimi tamwicha jina kadhaa, tena nataka awe mwanamume. Tanshika mkono mwanangu, takuwa kenda naye katika mabaraza ya watu wazima ili apokee yale maneno mazito mazito ya kitu zima. Wallahi mwanangu takuwa kinlinda, akinyoshewa kidole tuna yoyote alonyoshea kidole tamalizana naye. Hunena hunena, mkewe akawa humsikia. Akamwambia, mume wangu, nataka kuambia jambo moja, usianene ambao hujayapata. Na kuona hupanga, umezaa, umepacha mwana, umempa jina, hutembea naye, hupigana wewe na watu kwa sababu ya mwana, usiyapange hayo. Mume akamwambia, kwa nini? Akamwambia, ukiyapanga hayo wewe pia utakuwa nkisa cha ule alokuwa akifanya ibada sana, na yeye alizusha mambo makuru kushinda hayo. Akasemaje? Akasema kuna jamaa mmoja ni abidun, ni mtu wa kuabudu sana. Kazi yake huyu alikuwa ni kazi ya kuamua asali, kupambana na nyuki, biashara yake ni hiyo. Kutoka alfajiri akaenda akapambana na nyuki, jioni akaja na mitungi yake, ndiyo maisha yake. Sasa ule bwana akakaa aseme, hebu nipashe. Akamwambia, huyu kama wewe hivyo namna unavyopanga. Asema huyu alitoka kwenda kusumbuka kupambana na nyuki. Sasa huku mjini kulikuwa na marafiki wawili, wakaamua kutoka wenda zao mashamba. Sasa wakasema tuzungumze zungumze, kwa sababu maneno hukaacha urefu wa barabara, tutietie story nini nini. Sasa katika mazungumzo wazungumza wa jamaa, mara mmoja akamwambia ndugu yake, ndugu yangu, wallahi na huku mwendo enda, natamani mimi akhi, lao Mungu ataniruzuku niwe na kikundi cha mbuzi, niwe na mbuzi hawa mwenyewe niwe na wakamua na pacha maziwa, kitaka kuchinja uchinja, onda zangu mandhari huko, raha raha. Mimi nataka hivyo, natamani mimi niwe na ndugu yangu. Na wewe kweli, hebu sema wewe katika ile hobi yako wewe watamani uwe na kitu gani? Ule akamwambia, wewe watamani mbuzi ili uwe wala nyama, wanwa maziwa, waalika alika watu mashakiki kwa wingi, sio watamani hivyo? Basi rafiki yangu, na mimi natamani niwe na kundi la mbwa mwitu, raha yangu ni watume kwa mbuzi wako. Ni watume kwa mbuzi wako wawafeke wote. Ule bwana akamwambia, tusimame, hakuna mtu hasidi kama wewe. Wewe ni hasidi sana. Hasidi gani? Akamwambia, na hasidi bwana, nitakuwaje na mbuzi utume mbwa mwitu wako aje amalizie mbuzi wangu? Akaambia, kama wewe umetamani mbuzi na mimi nimetamani hivyo. Wallahi walirudishiana maneno mpaka ngumi zikauka ngumi, kukapiganwa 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 mpaka kisha wakati fahamu, akamwambia, bwana sikiliza, tusimamishe vita, tungoje atakayetokea wa kwanza tumuhadithie awe hakimu wetu, ili hatuhukumu mwenye haki ni nani. Wewe ndiye batili ulotuma mbwa wako kwa mbuzi wangu, ama mimi ndiye batili? Yani maskini wanazungumza kama ambavyo huu una kizizi cha mbuzi na ule una banda la mbwa mwitu. Basi hapo hapo katika kugojea hakimu akatokeza huyu mfanyaji ibada ambaye kazi yake ni asali, yuaja na mtungi wake ameuweka kwenye kichwa, yuarudi nao nyumbani. Akiwa pita hapo, jamaa akamsimamisha akamwambia, bwana, tuna kesi hapa, taka utuamulie. Kesi gani? Akaambia, huyu bwana, mimi nimesema natamani niwe na kundi la mbuzi mwenyewe starehe na familia yangu. Bwana huyu amesema atakawe na mbwa mwitu kisha watume kwenye mbuzi wangu. Bwana, tumepigana hivi sasa na bado hatujapatana. Sasa takaotuamulie haki iko wapi? La ilaha illallah. Basi ule mfanyaji ibada asema Mwanamke humu hadithi ya ule simekipata kisa sio? Akaitukua ule mtungi wa asali kwa kasi akaupiga na ardhi, ukavundika vundika, asali yote ikamwagika. Atoa judgment huo, asema namuomba Mola wangu aimimine damu yangu kama mfano wa mmiminiko wa asali hii, ikiwa nyinyi si wapumbavu. Hupigana nyinyi, we huna mbuzi huu hana mbwa mwitu. Wale wakamwambia basi tumeikubali hukumu yako, ikiwa sisi mvapumbavu, wewe ni imamu wetu. Wewe ni imamu wetu, maana sisi tumepigana, hatuna mbuzi, hatuna mbwa mwitu, na wewe umekwenda kutaabika alfajiri nzima na ukafanya kiapo, Mungu aimimine asali yangu mfano, aimimine damu mfano asali, ikiwa nyinyi si wapumbavu. Sasa ikiwa sisi wapumbavu, wewe nani? Ni hapo, wewe ni imamu wetu, kwa hivyo sisi tutakufuata wewe. Kwa hivyo huyu mwanamke akamwambia mume wangu, we usiweke matamanio mengi, mwana atanshika mkono, atakwenda kwenye mabaraza, huyapacha huyo mwana, muombe Mungu mpaka atakapokuruzuku, khalas turudi. Akabeba mimba. Basi yule mke alipobeba mimba akava na raha ile kusikia kwamba kuwa mke wangu na mimba. Nafikiri na hii ni dasturi, ndivyo sivyo? Au sivyo? Wasemaje wewe mke wako kapacha ishara tu kwamba kuona mimba, dume usikie una raha, akiansikitini huja kwa mapana na marefu nini, amemuona mwana wa watu uchapika maskini. Sasa umfurahikia mtu uchapika? Unafahamiana? Mtoto uchapika akipacha chakula chochote kizuri kizuri huwa ntahfash, basi wewe ndio una raha huteka. Yani una raha, subhanallah. Imma katili sisi wazee, katili sana sheikh. Na ndipo pale mtu akioa leo huvataka kesho amuone mtoto wa watu ameanza anza ale mageuko, akichelewa kwa mwaka tu bwana, mimi unatafuta mke mwingine, unani takutafuta mke mwingine, mwana hayaanza kuchapika. Sasa alipomuona sasa amebeba mimba, akaanza furaha kweli kweli. Kwa wepesi wepesi, ili tufikie kwenye pale tutakapotolea dalili, ule bibi akapata salama akazaa. Alipopata salama kuzaa, haki akashika numba, manake mwana wa kichuzima na nchunzima akichelewa kupacha mwana, apachapo mwana hushika numba shekhe. Akawa humtazama tu, kwa sababu ile mambo mageni na yeye maskini amechelewa. Sasa huyo bwana akashika nyumba, hatoki shekhe, humtazama tu, alhamdulillah, wacha nitampa jina mke wangu ni yale yale nilokuambia, inshallah huyu utaenda naye kila pahala nini nini, mtihani waja. Sasa alipofikisha 40 ule mwanamke akatoka zamani vyoni nje, akatoka nje kwenda kujitwahirisha, akamwacha mume na ule mtoto wake. Sasa hapo hapo ukaja ujumbe kwamba kuwa atakiwa kwa dharura sana atoke, na ule alomuita ni katika wakubwa. Akalalamika, ah, kosa wakati wa kuchuicha uchuicha wakati huu, kama ambao alikuwa hataki mwenyewe uko na mwanao, lakini akawa hana budi, lazima atoke. Akatoka. Alipotoka hana mwana wa kumwachia, bibie huko kando, mwana peke yake. Sasa kuna huyo paka mwenyewe Ibnu Ars mwenye mazoea kabisa, akamchukua ule paka akamlaza pale kitandani na akalala. Ule akatoka. Sasa ule paka akawa amemwekea ulinzi ule mtoto. Sasa katika mipasuko pasuko ya nyumba kukatokea nyoka hivyo hivyo. Nyoka alipotokea akawa amemuelekea yule mtoto. Alipomwelekea mtoto, kazi kwa paka shekhe, akaanza kupambana naye, akamrukia, twende vita vita vita. Billahi, yule paka akammaliza ule nyoka. Na paka mahodari katika kupambana na nyoka. Na desturi ya paka akisha kummaliza ule nyoka haondoki, akaweka gadi hapo hapo. Sasa amelala, humtazama tu, akifanya kuishtua kidogo huambacha, unaona huu bado hajakufa. Akamwambacha yeye, kisha akamwata kenda kando, akakaa akamwangalia, akitetuza unaye masaa 24 mpaka ahakikishe maiti. Sasa akasikia sauti yule bwana yuaje. Kumbe vile alivyotoka yeye kwenda kusikiliza ule ujumbe, alitoka zake na za kuwazima mbio, manake kwenda asikilize arudi kwa mwanawe. Akaenda akasikiliza ujumbe akarudi. Sasa ile katika pirika yuaja nyumbani, Paka aliposikia sauti kwa mbali, kikwetu sisi sema kalaa, aliposikia kalaa kwa mbali, hoyu waja, alimwata ule nyoka akatoka kana kwenda kumpa ishara ya kwamba pana kazi imefanyika huku ulipotoka pana kazi. Akawayualia anapiga piga mkia vile, lakini bahati mbaya ule paka alipojitokeza alikuwa yeye nzima damu, amepakika pakika damu ye nzima kwa yale mapambano yake yeye na nani na ule nyoka. Basi subhanallah, ule bwana kuiona ile damu alianza kupiga ukelele, la haula wala quwata illa billahi, sina mwana, mwanangu ashakufa nilomuomba kwa miaka mingi, hakuwa paka wa kheri. Sasa paka amesimama kwenye kizingiti cha mlango, hungoja yeye apite, kumbe hulingojea rungu na kasi zake. Akaikika kwa rungu akampiga katika kitwa chake, paka akaanguka maiti hapo hapo. Alipokufa ule paka, kisha yule akaingia ndani. Alipoingia ndani amkuta mtoto wake mwenyewe hucheza, na chini hapo joka limeuliwa. Ewe, ile damu ambayo ilikuwa amepakika huyu paka maskini, kumbe damu ya nyoka, si damu ya mwanangu. Kilio kikageuka, badala ya kunlilia mwana sasa akanlilia paka. Maskini paka wangu amenifanyia wema, amenilipa uovu. Ndiyo malipo ya duniani. Duniani hata paka, mwanadamu akifanya wema, neema yake nkulipwa uovu. Ndipo ukaambiwa fanya wema ushike ndia uende zako kikwetu. Usitaraji shukurani za mwanadamu kwenye wema uliontendea. Fanya wema tu, uunganishe moyo wako na Mungu wako basi. Lakini hawa wachu si vachu kibinadamu, mvachu kiudhahiri, lakini kiundani, ndugu zanguni, kama ingekuwa twajua ghaib, tungekuwa tukiona na makaa tu meusi kwenye nyoyo zetu. Akutazamaye hukutazama wako, ndani yake banda la makaa kwa chuki na uovu, banda la makaa kwa chuki na uovu. Akalipiwa paka kwa kuuliwa, na alipoenda akakuta paka amemfanyia wema wa kumlindia mtoto wake kwa kumuua nani? Kwa kumuua nyoka. Yametokeaje yote haya? Yametokea kwa sababu ya haraka wa kutukua hatua kabla ya uhakikisho wa mambo. Na siku zote ukichukua hatua kabla ya uhakikisho utakuja juta baadaye. Na wallahi kila mmoja ana kipimo, pimeni haya. Na nina hakika kila mmoja wetu, kama si wote, wako ambao tayari washatokewa na matokeo hayo, yoyote atakavyokuwa, kwa haraka na wepesi wa kuchukua hatua, kisha akaja kujuta kusema nimefanya nini. Ulihalifu adabu zilizoko katika Suratul Hujurat kwenye aya ya 6 inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, awajiliapo mtu fasik na habari ihakikisheni. Antusibu qauman bijahala, musije mukawapatiliza watu kwa ujahili. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa ni wenye kujuta kwa mulioyafanya. Kisha mukasema walamu anna fikum rasulallah, jueni kwamba kuwa kwenu pana mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani mtume wa Mwenyezi Mungu uko kwenu nyinyi. Ina maana ya kwamba jambo lolote kwanza takeni ufunuo kutoka kwa mtume kabla hamujachukua hatua ya jambo lolote. Na huyo mtume lao atawatui nyinyi kwenye mambo mengi, basi mungeliangamia nyinyi. Lakini Mungu amependeza kwenu nyinyi, amependekeza imani kwenu nyinyi na akaipamba kwenye nyoyo zenu, na akachukiza kwenu ukafiri na ufasiki na uasi. Hao ndio wenye kupacha uongofu. Mungu kisha akaifunga aya kwa kusema ni fadhila zitokazo kwake na ni neema za Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakim, hakim wa kila kitu kukiweka pahala pake. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, kwenye adabu za leo katika Suratul Hujurat zinatufundisha sisi tuhakikishe mambo kabla hatujachukua hatua, ili tusije kujuta baada ya kutukua hatua na likadhihiri kinyume na ilivyo.
Na siku zote nakuhusia, siku zote nakuhusia ndugu yangu, baada ya kujihusia mimi mwenyewe, habari ikikufikia itazame kwa pande zote. Na hii ndiyo ila iliyoko kwetu sisi Waislamu. Tuna nno habari kuisikia upande mmoja. Ukisikia habari upande mmoja hutoi hukumu ya uadilifu, lazima utapinduka. Na ukipinduka upande mmoja wadhulumu, wanakuwa unamdhulumu mwenzako na hujampa nafasi ya kujieleza. Na sio Uislamu. Uislamu unataka kila mmoja apewe nafasi ya kujieleza. Baada dhalika wewe uweke mizani ya maelezo ya pande zote, kisha uchukue hukumu. Lakini ukija ukimeli upande mmoja utadhulumu, na upande mwingine utadhulumika, na utakuwa hutaki wewe kusikiliza, hutaki kumpa nafasi ajieleze. Basi na wewe utachangia katika kueneza habari, fulani ni hivi bwana, fulani ni kadhaa. Sikilizeni habari pande zote ili mupate kutukua uamuzi wa kisawasawa. Na sisi wanadamu tuna desturi, kuna mambo makubwa kwetu huyafanya mepesi, ikitoka hukumu kubwa wewe ukashangaa. Mfano wake ni huu: katika mtu kuwataswala kuna msimamo wa mtu kuwa kafiri kuwataswala. Sasa atoae fatwa ya kwamba mwenye kuwataswala ni kafiri, asoswali hulitukulia kubwa, aswataswala ni kafiri, kwa nini kutoa hukumu hiyo? Lakini yeye hakuangalia upande wa uzito wa yeye kuwataswala. Kama angaliangalia uzito wa kuwataswala angeona hii hukumu ya nlenga. Ndivyo tulivyo kwenye mambo mengi, tusendeni nno mkatuelewa makosa. Sisi huenda tukafanya hukumu nyingine kubwa. Hizi ni hatua kubwa zilizochukuliwa bila kutazama kwamba kuwa alosababisha na yeye alisababisha madogo. Mwenyezi Mungu atuthibitishe kwenye kuthubutu kwenye mambo na kuthibitisha mambo, ili tutoe hukumu za kisawasawa kwa mujibu wa adabu tulofunzwa na aya ya 6 mpaka aya ya 8 katika Suratul Hujurat. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho Jumamosi, na ni siku ambazo hakuna makazi, kwa hivyo nafasi yenu kuichukua kuja kusikiliza masala ya makundi mawili ya kiteta, msimamo wa wenye kushuhudia utesi wa makundi mawili ni wafanyeje, na watu wawili wakiteta, msimamo wa wenye kushuhudia utesi huo watakiwa wafanye nini kwa Qur'ani? Wewe na mwenzako mumetofautiana, mumecheta, ehe, kufanyweje? Kundi hili na kundi hili limezozana, limecheta, kufanyweje? Kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri, ama tufanyeje? Tutajua kesho tufanyeje. Na hilo la kusilihisha, husilihishwa kivipi? Na wenye kusilihishwa watakiwa wawe na msimamo gani? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa Qur'ani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa maneno yake, iwe ni wenye kutukua maadili kwenye kitabu hiki. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe roho za uadilifu, kufanya uadilifu kwenye kila jambo na kusimama msimamo wa sawa kwenye jambo lolote linalotokea katika maisha yetu haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, kwa tuliyozungumza kwa leo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma qarribna kulla khair wa jannibna kulla shar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.